Wangu, ni miaka 3 sasa tangu tuoane, lakini najua tangu tulipooana maisha yalikuwa mazuri sana, ila kadri siku zinavyokwenda naona sasa hivi mambo yamegeuka, mambo yamekuwa magumu sana, biashara zinakuwa ngumu hadi nashindwa kuzimudu. Hapa ninakaa nafikiria ni kitu gani nifanye ili niweze kurudi kwenye mstari. Kwa kweli hali inatishia sana. Na sasa biashara zangu zote nafunga. Naamua sasa nitafute tu ajira kwa kile ambacho nilikuwa nimekisomea tu basi.
He, makubwa haya. Ajira? Ajira wewe mme wangu? Wewe wakati una hela zako ulikuwa unadharau kama nini watu walioajiriwa? Sio wewe uliyekuwa unasema watu walioajiriwa wanapoteza muda wao tu, hela yenyewe hawana, wanajipotezea muda tu. Haya, leo tena vipi wewe tena unataka uende ukaingia katika ajira?
Da, nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana, umenisaidia sana, nashukuru. Mungu akubariki. Sijali rafiki yangu, lakini mbona umetaka nikushushe huku mbali? Kwa nini? Unajua nyumba yangu iko ndani ndani sana, huko hata gari haifiki. Huwa natembea tu kwa mguu siku zote. Nilikuwa nimekwenda kutafuta kazi leo posta huko na bado sijafanikiwa, na huwa natembea kwa mguu tu kila siku kwenda na kurudi. Da, pole sana rafiki yangu. Ndio maisha, maisha ni mzunguko ndugu yangu. Hizo zote ni kona tu za maisha. Usijali, iko siku Mungu atakujalia, utapata kazi. Da, asante sana ndugu yangu. Basi safari njema, Mungu akijalia tutaonana siku moja. Asante sana. Kwaheri. Kwaheri. Da, hapa nianze kutembea tu sasa niende nyumbani. Hapa mfukoni nina noti ya shilingi 10,000 tu niliyobaki nayo, na sijui nyumbani watakula chakula gani. Na je, kesho nitapata nauli gani ya kwenda tena kutafuta kazi sehemu nyingine? Da, nimechanganyikiwa sana, hata sielewi nifanye nini. E Mungu nisaidie mimi. Sasa na hii 10,000 nitanunulia vitu gani vya kupeleka nyumbani? Waifu analalamika hakuna mchele, hakuna mafuta, hakuna mboga, hakuna unga. Da, nitanunulia nini sasa sijui. Na je, nikishaila yote hii hela nitapata wapi tena nyingine kwa ajili ya kesho, na ilhali sina kazi yoyote hapa mjini sasa hivi? Aha, nimekumbuka. Kule Kigamboni nina kiwanja changu ambacho nilikuwa nimeshaanza kujenga, nimeshapandisha nyumba mpaka kwenye linta. Kwa nini nisimpigie dalali simu na nitafutie mteja nikiuze kile? Mi nimeshaona niuze tu bwana. Da. Huyu nani tena ananipigia simu saa hizi? Halo?
Halo, habari yako?
Salama kabisa, niambie.
Samahani Guren, nakusumbua, lakini nahitaji msaada wako.
Ha, Maira?
Ya, ni mimi Maira. Ina maana bado hujaisahau sauti yangu?
Ah, Maira, tulidumu kwa kipindi cha miaka 3 na kila siku tulikuwa tunazungumza na wewe mpenzi. Sasa unafikiri ni rahisi mimi kuisahau sauti yako? Sasa sauti yenyewe kwanza haijabadilika bado.
Sawa, na tuachane na hayo basi. Najua nakusumbua Guren. Najua una familia yako kwa sasa mbali na mimi. Ila ninakuomba msaada wako mdogo tu.
Oh, msaada gani tena Maira? Mimi niko na hali mbaya sana kiuchumi kwa sasa hivi.
Guren, hata kama uko na hali mbaya ya kiuchumi, lakini najua 15,000 huwezi kukosa.
Maira, sina. Kwani kuna tatizo gani?
Niko Mafia nyumbani. Mama amedondoka.
Na hapa tumemuwahisha hospitali. Sina hata kiasi cha fedha. Nilikuwa nahitaji 10,000 tu ili niweze kumlipa dereva aliyemleta hapa. Tafadhali nisaidie G.
Kiukweli mambo yangu yamekuwa magumu sana sasa hivi. Yaani hapa nilipo niko kwenye ukuta wa nyumba ya mtu. Nilikuwa nawaza nyumbani napeleka nini? Maana hapa mfukoni nina shilingi 10,000 tu. Sina hela nyingine yoyote. Nawaza nipeleke nini nyumbani ili angalau wakapate chakula leo. Na nyumbani hakuna kitu kabisa. Hapa nilikuwa nawaza nitafute mteja atakayenunua kiwanja changu na lile pagare pale Kigamboni.
Jamani Guren, kama inawezekana, tafadhali naomba niazime basi nitumie hiyo 10,000. Mimi nitafute mtu mwingine ambaye atanipatia 5,000 nimlipe huyu dereva. Tafadhali nitakurudishia kesho, wallahi tena nakwambia.
Ni ngumu sana Maira. Kwa kweli sasa familia itakula nini? Ameamua kukata simu. Sasa ninavyofahamu Maira ni binti mpambanaji sana. Hata kipindi naishi naye alikuwa akinisapoti kwa mambo mengi sana. Alinisaidia sana mpaka nikatoboa, hasa kibiashara. Lakini ila mpaka binti huyu anaomba msaada, inaelekea kuna jambo kubwa sana litakuwa limempata. Lakini najaribu kufikiria, huyu Maira na familia yangu, kipi cha muhimu? Hapana, ni bora nisaidie familia yangu. Acha niende kwa Mangi nikanunue vitu vya kupeleka nyumbani. Lakini hapana, acha nimsaidie tu Maira. Halafu familia itajua itakula nini yenyewe. Acha nimsaidie kwa hali yoyote ile. Ngoja nimpigie simu sasa hivi.
Halo?
Halo Maira, hebu naomba nitajie namba yako ya simu nikutumie hii 10,000 sasa hivi.
Da, nitashukuru sana. Naomba nitumie kwenye namba hii hii tunayoongea nayo.
Okay. Aya, sawa. Haya Maira, nimesha kutumia pesa tayari.
Asante sana G. Asante, Mungu akubariki.
Sasa ngoja niende dukani kwa Mangi nikamkope vitu ambavyo vitanisaidia kupeleka nyumbani. Ngoja niende sasa hivi. Hii yote ni kwa sababu Maira alikuwa mpenzi wangu wa siku nyingi, kama miaka 3 hivi imepita, na tulipendana sana, ila tulishindwa kuoana kutokana na tofauti zetu za dini na hatukugombana. Hii ndio imetufanya tumeachana na kutengana mpaka sasa hivi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kumfanyia ubaya wowote. Acha niende nikakope dukani kwa Mangi. Mashemeji vipi? Safi tu rafiki yangu. E bwana, leo nimekwama rafiki yangu. Naomba unikopeshe. Shida nini Guren? Kwa nini uteseke na mimi nipo hapa ndugu yako? Kuna hela imekwama mahali. Naomba unikopeshe familia ipate chakula leo na kesho. Ehe, nakusikiliza. Sasa nipatie mchele kilo 3, unga kilo 2 na mafuta lita 1 rafiki yangu. Okay sawa, na kuongezea na maharage pia. Okay sawa, asante sana rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Okay, kwa heri bwana. Safari njema ndugu yangu. Habari za saizi mke wangu?
Salama.
Anyway, mbona hunipokei leo na nimeleta vitu? Nimekukwaza?
Yaani hapa nina njaa, sina hata nguvu ya kunyanyuka hapa nilipokaa.
Sorry, nilijua labda chakula cha jana kingelitosha kuwashibisha wewe leo na mtoto.
Usiniambie hivyo. Saizi ni saa ngapi Bafao?
Oh shit.
Sasa hivi nadhani itakuwa saa 12 nafikiri.
Sasa kwa hiyo ndo ulikuwa umepanga kwamba tule kiporo cha jana asubuhi mpaka jioni kweli?
Sorry basi, nimeleta vitu vya kupika, kapike basi mke wangu.
Basi kesho yake asubuhi Guren aliamka akiwa na stress sana. Aliamka na kutoka kuelekea mtaani, hata asijue alikokuwa akielekea ni wapi. Alipofika kwenye ule ukuta aliokuwa amesimama jana, aliwakuta vijana wengi wakiwa wanafanya kazi pale ya ujenzi. Na kwa kuwa Guren alikuwa hana kazi ya kufanya, aliamua kujichanganya.
Oya, vipi wazee, kuna vibarua nini? Ah, lakini wewe mlaini namna hii bwana, unaweza kazi? Naweza kaka, naweza. Kwa nini hamniamini? Poa freshi, jichanganye kaka.
Basi Guren alianza kazi pamoja na wale mafundi wengine aliowakuta pale. Lakini ilipofika saa 3 asubuhi, tayari Guren alikuwa amechoka hoi bin taaban na hakutamani hata kuendelea na kazi ile. Lakini mara alipoanza tu kupumzika pembeni, mara simu yake iliita.
Hello.
Halo, habari?
Safi tu, niambie.
Nimekutumia ile pesa yako, umeiona?
Sijaangalia, ngoja nicheki.
Poa.
Ha, Mungu wangu. Mbona ametuma kiasi kikubwa sana cha pesa namna hii? Hii atakuwa amekosea au nini? Shilingi 105,000 wakati mimi nilimwazima shilingi 10,000 tu. Haiwezekani. Hebu ngoja nimpigie simu nimsikie. Halo, Maira, umenitumia shilingi 105,000. Utakuwa umekosea?
Hapana, sijakosea. Uliniambia jana kwamba una shida ya kifamilia. Ndio maana nikaona nikutumie hiyo ikusaidie siku mbili tatu.
Jamani Maira, kwa nini umeamua kuwa mtu mwema kwangu?
Basi tu, mimi nitakucheki baadaye. Mama amezidiwa sana. Naomba nitakucheki baadaye.
Anaumwa nini?
Nitakwambia, subiri.
Sawa. Da, yani kwa kiasi hiki cha pesa nilichopata, yani bora niondoke zangu, naondoka sasa hivi. Tena bila kumwaga mtu, sitaki tena kufanya hii kazi ya ujenzi. Acha niende zangu nyumbani sasa.
He, mme wangu.
Vipi sasa?
Mbona umechafuka hivyo? Umefanya kazi gani?
Ujenzi mama, maisha ni magumu sana, acha tukomae.
Sasa mbona umerudi mapema? Si saa 3 hii asubuhi.
Ah, yaache hayo mke wangu.
Basi zilipita kama siku 3 bila Guren kuwasiliana na Maira. Na siku ya 3 Guren aliamua kumpigia simu Maira.
Ngoja nimpigie simu Maira nijue nini kinaendelea. Halo, Maira.
Samahani Guren, mama amefariki. Nina mambo mengi sana ya kufanya kwa sasa. Tutaongea siku nyingine.
Mama amefariki?
Ndiyo, amefariki leo. Kesho msibani, njoo basi.
Anazikwa wapi?
Rufiji nyumbani.
Oh my God. Basi ngoja nifanye utaratibu nije.
Sawa.
Pole sana Maira.
Asante. Basi kesho yake asubuhi na mapema, Guren alimuaga mke wake Karo ya kwamba anaelekea kwenye mazishi ya mzazi wa rafiki yake. Karo hakuelewa ni mzazi wa rafiki yake yupi, lakini alimuelewa kwamba mume wake anakwenda msibani. Gureni aliondoka kuelekea Rufiji na huko alifika nyumbani kwa binti bila matatizo yoyote kwa sababu alikuwa anapafahamu tangu hapo kabla. Taratibu za mazishi zilifanyika mpaka zilipotamatika Na Maira alikuwa katika huzuni sana, kipindi kigumu kwake kumpoteza mama yake kipenzi. Hata hivyo, baadaye Maira alipata wasaa wa kuzungumza na Guren. Walizungumza mengi na katika mengi waliozungumza yalikuwa haya.
Oh, Maira, hujabadilika. Sura ni ile ile ya miaka yote.
Sina stresi sana G, nitabadilikaje?
Anyway, samahani sana kwa yale yaliyojiri. Tulishindwa kuoana kwa sababu ya dini. Familia yako haikuwa tayari wewe kuhamia katika dini yangu. Vile vile tulipokuomba ukubali tuoane, kila mtu akiwa na dini yake, bado ulikataa.
Ni ngumu sana. Mie nahitaji ndoa takatifu. Hiyo ndoa yako ya kila mmoja awe na dini yake? Hapana, isingekuwa rafiki kwa watoto wetu. Wangeifuata dini ipi sasa? Maana dini zinakuwa ziko mbili, kama sio kuwachanganya tu watoto.
Anyway, Maira, wewe ni mwanamke ambaye una akili sana za maisha. Kwa kweli najuta sana kukupoteza. Leo hii sina hata senti, wakati uliniacha nikiwa milionea.
Ndio ilishatokea hiyo G.
Hapana Maira, mimi bado nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Kivipi G? Kama inawezekana basi nioe.
Kukuoa ni ngumu. Mimi tayari nina ndoa ya Kikristo. Hii ni ngumu sana kuvunjika, labda mmoja wetu afariki. Twende tukaishi Maira. Mimi nitakuwa nakuja kukuona mara kwa mara na mke wangu hatojua.
Hapana Guren, mimi nilikupenda sana, ila tulishaachana miaka 3. Wewe endelea tu na ndoa yako.
Ah, naomba unikubalie ombi langu Maira, tuwe wapenzi tena.
Ina maana katika maisha yangu yote mimi sitaolewa? Yaani mimi nitabaki tu kuwa mchepuko wa waume za watu? Hapana, acha niolewe sasa. Najua nitapata tu mwanaume wa Kiislamu, atanioa vizuri tu.
Sawa bwana, basi naomba tushirikiane kiuchumi. Ulinikuta maskini ukanipa kampani na nikafanikiwa sana, lakini ulipoondoka nyota yangu ikadorora, nikarudi tena kuwa maskini. Naomba basi tuwe wote kiuchumi Maira. Nahitaji tena ushirikiano wako Maira.
Sawa, nitajitahidi kwa namna yoyote, ila hakuna kitu chochote kiitwacho mapenzi kati yetu wawili. Naomba tafadhali ipende familia yako.
Sawa, nimekuelewa.
Basi licha ya Maira yeye kuwa na msiba, ni yeye ndiye aliyetoa shilingi 50,000 akampatia Gureni ili aweze kuitumia kama nauli. Maira uchumi wake ulikuwa umesimama vizuri, ingawa hakuwa amebahatika kupata mwanaume wa kumuoa ambaye angeendana na tabia zake kama vile alivyokuwa ameendana na Gureni. Isipokuwa kilichowatenganisha ni tofauti yao ya dini tu, kwamba yeye Maira alikuwa ni Muislamu na Gureni alikuwa ni Mkristo. Na Gureni alipoondoka, Maira alijibanza mahali kwenye kagiza kidogo, akawa akitafakari penzi lake na Gureni jinsi lilivyokuwa limechipuka na mpaka lilipokuwa limetokomea. Basi itaendelea. Usikose toleo linalofuata la movie hii tamu inayosema Mume Wangu Alibadili Dini Ili Kuoa Mke wa Pili. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia movie zetu. Kwa kuwa wewe utakuwa ni rafiki yetu tangu sasa, ninakukaribisha katika sehemu ya pili ya movie hii. Kwa heri.